Asante sana, asante sana tena. Kwa wakati huu hapa ni saa 4:47, mpendwa msikilizaji wa sasa hivi hapa. PAA TV iko hewani. Nina msanii hapa studio. Atajitambulisha majina yake, anaitwa nani, anatokea wapi, yeye ni nani. Msikilizaji wa PAA TV, ninamleta kwenu mwimbaji wa nyimbo za Injili, atajitambulisha majina yake na yuko wapi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana, nashukuru mtumishi.
Namna labda ujitambulishe majina yako, wewe ni nani na unatoka wapi na kazi yako ni kazi ipi?
Asante. Mimi kwa majina, labda nianze kutambulisha majina, Emanuel Ramadhani.
Naam.
Niko Msikiti, ila kwa sasa niko sehemu za Loliondo.
Naam.
Bado naendelea kumtumikia Bwana
Sawa sawa.
bila shida kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, huduma inaendelea vizuri.
Emanuel, watu wanataka kujua wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na labda tasnia yako ya uimbaji wa Injili labda umeanza lini? Tufahamu hilo kwanza.
Asante sana. Mimi kwenye uimbaji hapo nimeanza kwenye 2014 hivi.
Naam.
Ndo nimetoa ngoma moja ya kwanza hiyo Nayaweza.
Naam.
Ndo Mungu amenipa nguvu nikatoa nyimbo na zingine zipo zinaendelea kutoka.
Okay. Emanuel.
Naam.
Labda anayekusikiliza kwa sasa ili ajue kwamba huyu ni mwimbaji wa aina gani.
Sawa.
Labda utupe kionjo kwanza cha huo wimbo Nayaweza ambao unasema kwamba ni nyimbo ambayo umeanza nayo toka 2014. Tafadhali nembu tupe kionjo ambacho msikilizaji atajua kwamba huyu ni mwimbaji wa aina gani. Karibu sana.
Asante. Basi labda kwa kuweka trailer kidogo, mi nianzishe hiyo nyimbo Nayaweza.
Naam.
Inaanza kwa nayaweza mambo yote, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, katika yeye anitiaye nguvu.
Wow, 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 wow. Asante sana. Mungu akubariki sana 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 Emanuel.
Naam.
Labda Emanuel,
Ndio.
labda maono yako ni maono gani au una ndoto zipi katika tasnia yako ya muziki wa nyimbo za Injili?
Maono yangu, maono kama maono, naona nataka nifike mbali kidogo, angalau kwenye huduma ya uimbaji
Naam.
huu wa gospel. Kwa hiyo nataka angalau nisogee mbele, watu wengine wakijitokeza wanishike mkono, wajue kabisa huyu jamaa yuko vizuri.
Okay. Labda nikurudishe nyuma kidogo Emanuel.
Sawa sawa.
Toka ulipoanza kuimba 2014 mpaka sasa ni matunda gani ambayo umeyaona sasa Emanuel, mpaka wakati huu hapa katika muziki wako unaofanya? Tujue.
Aha, asante. Kwa sasa bado kwenye matunda mimi namshukuru Mungu kwa sababu mimi huwa nahudumia mambo ya huduma kwa ajili ya kuimba.
Naam.
Ila kwenye mambo ya kuvuka ng'ambo nyingine bado ile nataka sapota ya kuvuka ng'ambo nyingine.
Aha. Mpendwa msikilizaji wa PAA TV, ni wakati huu hapa anayeongea hewani ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Emanuel, wanakusikiliza wengi kwa wakati huu hapa.
Naam.
Wanapenda kujua mengi sana kuhusiana na wewe, ujio wako tunapofanya interview katika wakati huu hapa.
Sawa sawa. Ndio.
Labda Emanuel, katika nyimbo zako sasa hivi una nyimbo ngapi mpaka sasa toka 2014?
Asante. Kuna nyimbo mpaka sasa, kuna nyimbo ziko 5.
Naam.
Ambayo hii inaweza.
Naam.
Na kuna mwingine tena unasema usijisi.
Naam, naam.
Kuna mwingine tena Tawala.
Naam.
Na zingine zingine zipo tu ambazo zitafika hadi 5.
Labda Emanuel, unaimba wewe kama wewe au bendi? Maana waimbaji wengi sana tunawafanyia interview hapa toka wiki iliyopita hapa, wanasema kwamba wao ni wengine wanaandikiwa mashairi na waimbaji wenzio, wengine wanaandika wenyewe. Labda kwa upande wako Emanuel, nataka tujue labda wewe unaandikiwa pia?
Hapana, mimi naimba mwenyewe, naandika mwenyewe.
Naam.
Studio naenda napigiwa muziki na producer.
Naam, naam.
Wala hamna tatizo kabisa.
Wow, hongera sana. Hongera sana, hongera sana.
Asante, asante mtumishi.
Labda kitu kingine ambacho tunataka kufahamu kutoka kwako.
Ndio.
Emanuel, kwanza unajisikiaje ulipokaribishwa katika studio za PAA TV? Ukapewa na interview ili utambulishe kazi yako?
Asante. Kwanza namshukuru Mungu kupata nafasi kama hii ya kujitambulisha au kuwekewa interview ndani ya redio FM TV.
Naam. PAA TV. Naam. Naam.
Nashukuru sana kwa sababu mpaka hapa hivi yani nasikilizwa na watu wengi.
Naam. Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo nashukuru sana.
Okay, Emanuel, katika safari yako ya muziki ni utaishia kuimba mwenyewe au tunataka kujua kwamba kuna waimbaji ambao umewashirikisha labda kolabo katika nyimbo zako?
Ndio. Kuna mwimbaji mmoja anajiita Mr. Pa.
Naam, Mr. Pa.
Huyo nimemshirikisha, tumepiga nyimbo moja kolabu.
Naam.
Ila kuna tena hizi zingine naona amepitishia sauti. Kuna kwenye wimbo wa nani huu wimbo wa Usijisifu pale, naye amepiga verse kidogo pale.
Sawa sawa. Hiyo nyimbo Usijisifu umeitaja taja mara nyingi sana. Tunataka kujua labda kionjo chake hiyo nyimbo labda ikoje?
Ndio.
Maana umeitaja taja sana Usijisifu. Tujue na anayekusikiliza kwamba je, huu ni wimbo wa aina gani Usijisifu? Mbona Naam.
Asante sana. Huo wimbo unaanza kwamba usijisifu kwa umbea, usijisifu kwa matusi, usijisifu kwa maneno, usijisifu kwa majungu, msifu Mungu aliye hai, msifu Mungu aliye
Yes. Naam, naam. Wow, hongera sana. Asante sana, asante sana.
Ndio.
Msikilizaji wa PAA TV, huyo aliyoko hewani ni si mwingine ni mtumishi wa Mungu. Yuko vizuri kwa kweli, tumesikia sauti yake imenyooka, iko vizuri kama vile imepigwa msasa katika tikiti maji. Emanuel,
Naam.
uko vizuri, hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Tumeona kwamba mtumishi wa Mungu huyo hapa ametupa kionjo usijisifu, manake ametuonya, ameonya watu kwamba tusijisifu kwa vitu ambavyo tuko navyo, mali zetu. Maana yake amemaanisha kwamba duniani sisi tu wasafiri. Emanuel, Mungu akubariki sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana, asante sana. Sisi tunakukaribisha katika wakati mwingine tena, maana kwa wakati huu hapa muda unatutupa mkono sasa, ni dakika ya 57 saa 4 sasa.
Naam.
Emanuel, neno gani la mwisho ambayo unaweza ukawashauri waimbaji wenzako katika huduma pia na anayekusikiliza labda amependa uimbaji wako, atakupataje huko uliko?
Asante sana.
Maana umesema sasa wewe ni mzaliwa wa Singida, hivi sasa uko Loliondo.
Asante sana. Labda nianze kwenye upande kwanza, upande wa kugawa namba.
Naam.
Namba inaanza na 07 43
Naam. Naam.
65.
Naam.
Nani, ngoja nimeacha namba mbili hapo.
Okay.
Unaanza 43 nani, unaanza 0 07 43 04
Naam. Naam. Naam.
65
Naam.
05 mwisho.
Okay. Hewani namba hizi hapa mpendwa msikilizaji wa PAA TV. Ni 0743 04 65 mwisho na 05. Emanuel, ninakushukuru sana katika kipindi chako hapa.
Naam, ndio.
Kimesikika mahususi kabisa. Mimi nikutakie siku njema na uwe na siku njema, usiku mwema pia. Endelea kufuatilia PAA TV chaneli yetu ya YouTube na mahojiano ya live kama haya hapa karibu katika wakati wengine.
Asante. Sawa
Na kama kuna mwimbaji waimbaji tunawakaribisha sana huko Loliondo.
sawa, asante sana.
Waambie kabisa PAA TV inaruka hewani kabisa, hata huko waliko wanaweza wakaingia mtandaoni wakasikiliza.